Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, Angels, I don't know where to start kwa sababu, yes, our live imekuwa cut short, okay? And I know you are watching this video in the second channel kwa sababu this is the follow-up channel. Now, what has happened ni mumenipatia pressure na mumesema for the first time, "Wanjiku, umekataa kutusikiliza." Okay? And no, that is not how tuna operate hapa. Mimi Kenya mnasemanga hivyo ndo tunaenda. Okay? Mkisema tuende hivi, hivyo ndo tutaenda. Mkisema ni hapa, ni hapa. So, mnajua tu saa hii, a while back nimekunywa tu maji peke yake na tukaweka Madam Irene on hold kwa sababu mmesema leo hii familia ya Mr.
Daniel.
Daniel na Madam Irene na mtoto wao Liam wakitoka hapa, kama hatujaangalia simu yako mam, then our angels wameamua they are leaving, okay?
Yes.
Na nimeona kuna, and I know it's serious, and that's why I'm here, kwa sababu sasa if you guys want to leave me, mnasema siwasikilizi. No, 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 no. Mnaona hii ni nini iko kwa mkono? I can promise you the only reason why sikuangalia simu yake tukiwa live ni kwa sababu mumeona tumepatiwa blackout, okay? Our gadget has gone off, okay? We boosted it kidogo, ile time sauti ilikuwa imepotea, tukarudi tena sawa sawa, but imezima tukiendelea, okay? So just si ati nimekataa kuchukua calls zako, nilikuwa naona unapiga, lakini sasa gadget imezima, I can't see you guys, you can't hear me, okay? So now this is what we are here for. This is what we are doing. Niko na simu ya mam. Na mam, Angels wamesema we have been unfair to your husband, Mr. Daniel. We have been unfair to the lady Maggie. Kwa sababu tumeangalia simu zao na tumepata kenye tumepata na yako haijaangaliwa. And ndio maana niko na simu yako. Si wewe mwenyewe umeona hizo comments venye walikuwa wanasema? Walikuwa wanasema nini?
Sanitize.
Walikuwa wanasema wife, sanitize wife, sanitize wife, be fair, be fair.
Wife, wife.
We want to be fair. I'm going to ask you. Huyu amekuwa mzee wako for 7 years. Muko na familia pamoja. Na pia we mzee, nilisikia ukisema ni vizuri hata yeye akiangaliliwa simu.
Ukweli.
Hauamini mke wako?
Tukimaliza kusanitize ndio nitajua.
Okay.
Yes.
First of all, wewe hata haujamuomba msamaha kwa mambo ambayo umemtendea.
Nitamwomba tukiondoka, nitamwomba yeye. Siwezi, nitamwomba.
Utamuomba?
Nitamwomba. Tutaongea, tutasikizana.
Hauwezi muomba saa hii until we check.
Check kwanza. Let me see.
Lakini kama anafanya mambo mabaya, si pia wewe umemfanyia mambo mabaya?
Sijafanya mambo baya.
Wewe si una cheat na boss, na mke wa boss wako?
Okay, hiyo tutaongea na yeye, tutaelewana. Meanwhile, Tutaelewana.
Mtaenda nyumbani muelewane. Ma'am.
Kwanza wacha tujue mambo yake kwanza.
Mbona unataka kujua yangu sana after tumekupata wewe?
I'm just trying to be fair. Kujua si mbaya.
Mbona hiyo muda yote hujawahi kaa ukaniuliza, Irene ABCD, leo ndio unataka sasa kujua after nimekuleta hapa?
Unajua hata hii idea ya kukuja hapa ilikuwa idea yako because we ndio uliona kama nimechange.
Eh, ndio maana.
Mimi meanwhile nilikuwa naona tu tuko sawa as a family. We were moving on. But since this thing has started, since imeanza, siwache tu tuende nalo.
Eh, wewe ulikuwa unaona uko sawa, lakini mimi nilikuwa naona siko sawa.
Are you cheating on your husband?
I'm not.
Why would angels claim labda unafanya mambo yako?
How do I? How can I? Siwezi.
Wamesema kuna vitu unaficha. Are you hiding something?
Ningekuwa namficha, singemleta hapa. Sasa mimi ningekuwa busy na shughuli yangu huko, singemleta hapa.
Okay, sawa. Niko na simu yako hapa. Tutaanza polepole. Okay?
Lakini simu yangu kwa nini uguze? Simu yangu si ni privacy yangu. Kwa nini uguze simu yangu?
Siwache tu.
Ah, ngoja, why should you touch my phone?
Unajua hata sikukuwa nataka kutouch your phone.
My phone is my privacy.
Angels requested and they want us to check your phone because they feel, unajua angels, angels huwa wana feel kila kitu.
Ona.
They feel like you are hiding something. I have asked you if you are hiding something. This is your chance to redeem yourself.
But my phone is my privacy. Why should you do that? Hata huyo ingiaki kwa simu yangu.
Okay, sawa.
Lakini si uliona mimi nikapeana simu yangu.
My phone is my privacy.
Sasa madamu, itabidi utulie tu hapo, tuende polepole tuone unaficha nini huku.
Kwa nini
Ah, sababu simu yangu ni privacy yangu pia.
una nini hivyo?
Simu yangu ni privacy yangu.
Na ni privacy, siwache tu. Waangalie kwa saa hii for the sake of this thing.
Lakini naona anajaribu kuingia kwa dial calls. Angalia tu, angalia.
Naangalia dialed calls nione unaongea na kina nani huku.
Si unaona ni watu wa job naongea na wao.
Hawa ni watu wa job. Naona hapa kuko na missed call, huyo amepiga tukiwa tu hapa set. Haya. Naona kuna mtu anajiita Elijah hapo. Naona kuko na Rael, Mama Dennis, Albert,
Lakini sasa wote unawatafuta wa nini?
kuko na mam. Hawa wote ni familia ama watu ambao mnawaka pamoja?
Familia na kwenye tunawaka nao pamoja.
Sawa, tutaingia kwa messages zako tuone. Naona huku kuko na Airtel. Hi, I tried to call you.
Ukiona hata message za M-Pesa zenye mimi nilituma pia soma.
Okay, right.
Yeah, yes.
Amira situmiage M-Pesa.
Safaricom, Kenya Power, M-Pesa. Nataka tuone M-Pesa wanatumiana na kina nani pesa.
Ndio.
Okay, alright.
Hata kukiwa na yangu pia uniambie tu. Ukiona yenye nimetuma hapo niambie.
Nikiona wewe ehe, niseme.
Yes.
Alright, sawa. Na kama ni yeye ametuma kwako nisome pia. Si unajua nakumbuka jina zako za ID zote zenye niliona.
Unaweza soma tu.
Wekesa, si ndio?
Ndio.
Daniel Wekesa.
Exactly.
So nani ni wewe unamtumianga sana ama yeye ndiye anakutumia sana?
Huwa anatuma, mimi pia namtumia.
Lakini nani hutuma sana, si ni mimi?
Juu naona hapa wewe unatumiwa 3000.
Sijazicount.
Huh? Anakutumia 3K ya nini? Ama hiyo ni ya matumizi yenyu?
Ndiye apee nayo nani, apee nayo Magi.
Anatumia.
Okay.
Hey,
But kuna mtu hapa pia naona unapatapata pesa kutoka kwake.
anaitwa nani?
Ngoja kwanza nione kama it's valid. Kuna mtu hapa anajiita Albert Kimanzi. Albert Kimanzi. Huyo ni nani?
Huyo si ni colleague tu.
Ni colleague. Colleague wako anakutumia pesa?
Eh, si lazima atume. Eh.
Because as you can see here, huyu ni Albert Kimanzi, alikuwa anamtumia hii ni 1000.
Ya kazi gani?
Hiyo is nothing really, but let me show you. Nimeona hapa hivi kuna 5K ametumiwa.
Sasa unajua lazima atume, sometimes mimi hukwama na huyo hawezi nipatie hiyo pesa.
5000.
Akutumie pesa 5000.
Eh, sasa alikuwa sababu nimekwama.
Kuko na 4500 ilikuwa imetumwa.
Wewe nikikuitisha ulikuwa unanipatia?
So anakutumia as in how?
Ananitumia namrudishia, na nikopa na namkopesha na nirudishia.
Kama nani?
Ni colleague.
Ni colleague. Okay.
Kuna message zenye umemrudishia?
Message kumrudishia aje?
Hiyo pesa yenye unasema anakukopesha.
Eh, simu rudisha ama tukipatana picha nipo nampatia.
Tutapata message hapa.
Mimi nampatianga sometimes cash.
Mimi sijaona transaction yako kwake, but naona yeye anakutumia pesa.
Yeye unitumia.
Na anaitwa Albert Kimanzi.
Eh, sasa hiyo nimekwama naombaga nisaidie.
Okay.
Juu huyu nikimuitisha anipi na huyo ni colleague.
All right. Let's continue. Kama kuna kitu mzee tutapata tu. Naona huku hivi kuna Kenya Power, kuko na Equity Bank, kuko na KCB Bank. Haya, kuko na SHA, Family Bank. You are tempted to call me. All right. Angels, I'm going to go to her WhatsApp. Okay? I will go to her WhatsApp.
Hii WhatsApp yangu Wanjiku, WhatsApp yangu hapana. Leave my phone alone.
Madam, shida iko wapi? Unataka niache mzee wako akuje akae hapa nikae huko mbali ndo tusisumbuane?
Ah ah, wachana tu na simu yangu.
Hebu weka hizo nini terms za kusearch unipee hiyo simu.
Wachana na simu yangu. Wachana na simu yangu, nipatie tu simu yangu.
Kuna kitu ambayo unaficha.
Mi sifichi kitu lakini simu yangu nipatie.
Ona, wacha
So Angels walikuwa right ama?
tukue na ample time hapa.
Nipe tu simu yangu. Ati
Wacha tumalize, wacha afungue tumalize. Yes. Let's go through your phone as well.
I will search a few things here. Komanda, kaa tu rada.
So sio mzee wako tu unamwambia, unamuita love.
Nani nimeita love kwa hiyo simu?
Hmm?
Ni nani nimeita love kwa hiyo simu?
Kwa sababu ya bwana yako huku sitasoma because naona huku kama mnaambiana if you love me or you are submissive to us I'll appreciate. Hiyo sitasoma, hiyo ni yako na mzee wako.
Unaona?
Tulia mzee, hizo ni zenyu. Hizo ni zenyu, sitaki kusoma.
Baba
Oni zetu.
Lakini yes, hizo ni zenyu wewe na yeye. I'm not reading those ones. But kuna mtu huku anaambiwa good night love. Okay? I will love you to the moon and back. Okay? Nitakuwekea ya gas. Sawa my love, okay? Before nimwambie ni nani huyo, unataka kumwambia huyo ni nani unaongea na yeye?
Si ni colleague?
Colleague ndio naita love.
Sasa wewe kwanza, wewe hata kwanza usiniletee mdomo kwanza wewe. Unajua kwanza umecheza na wanawake wangapi? Wangapi? Wawili.
Hope that is the last time unanipoint.
Ana wanawake wangapi? Wawili.
I hope that is the last time unanipoint.
So mi hata mimi acha afadhali niende huko nje nikatafute pia.
Juu ukiendelea kunipoint hivi, ukiendelea kunipoint hivi,
Utafanya nini? Utafanya nini? Wewe kwanza si umenikosea. Wewe ndio umeanza kunikosea. So ulikuwa na wanawake wangapi? Boss ndio uko nao msichana unaletea deba kwa nyumba. Sasa hata mimi acha mimi nijibambe basi.
So Albert ni nani? Kwa sababu huyu ni Albert.
so all this time, all this time umenileta mpaka huku kwa kitu yenye you are doing the same, si ndio?
Mimi nimekuleta ndio ukuje useme ukweli. Mimi umeniuliza, umeona kama mimi nimechange? Alafu kwanza ngoja, kitu ya kwanza ni kwanza hata hiyo pesa yako initoshi by the way.
So issue yako ilikuwa change. Listen, hebu malizia hiyo message.
Ndio maana hata nimesonga huku nje kutafuta pesa zingine. Wacha nipatie yangu pesa. Huyu yako hata initoshi. By the way nakaa na wewe sababu ya watoto tu. Mtoto peke yake. Peke yake tu. Hiyo pesa yako hainitoshi kabisa kabisa.
Dan tafadhali.
Kabisa hainitoshi.
I want
So ni pesa unaenda kutafuta,
Eh, nenda kwa sababu nipatie. Hainitoshi, hainitoshi kabisa.
Now.
unataka ngapi ikutoshe?
Ati?
Ngapi inakutosha?
Pesa mingi sana yenye sijui kama utaweza nipatie. Unaweza nipatia? Nataka milioni 1 sasa nipatie kama uko nayo. Juu hata bado nabaiwa gari hata na huyo.
Huyu Albert ni colleague wako, yeye ndiye anakusponsor.
Atanibaia gari.
I want to read to you messages.
So you are not an angel venye ulikuwa unajibeba ukijileta hapa.
Ananibaia gari. Nipatie basi milioni 1 nitulie.
Wewe
Nipe milioni 1 nitulie.
Hebu nikusome. Let me read here because sikia hapa, huyu Albert ana text mke wako, anamwambia manzee babe, karibu ni handwe nyumbani. Huyu mke wako anamuuliza why again my love? Albert anasema you know lip gloss yako ilipatikana kwa mfuko. Huyu akauliza Albert, really? Sasa what did you say? So lip gloss yako ilipatikana kwa mfuko yake na nani?
Akikutumia pesa ikapatikana kwa mfuko.
Lip gloss ya nani?
Si huyu Albert anakwambia hapa, you know lip gloss yako ilipatikana kwa mfuko.
Yangu.
So lip gloss yako ilipatikana kwa mfuko ya Albert, ilipatikana na nani?
Si tulikuwa na hiyo ilipatikana na nani? Si tulikuwa naye akaenda nayo.
Albert ako na familia?
Hiyo sijui. Na hata sitaki kujua. Mi bora napeangwa pesa.
Anakupatia pesa, mko kwa mahusiano?
Mi ananisaidianga sana. Sababu huyu ameshindwa kuwajibika kwa nyumba.
Okay.
Kuwajibika kivipi? Unajua kuwajibika na nini? Na nini?
Sasa unataka kunipiga na hata umenikosea.
Listen, listen.
Kwa nini unataka kunipiga? Hata umenikosea.
Kuwajibika nini? Ulikuwa unanileta hapa nikuje kuwajibika?
Ona, wewe uko na wangapi? Wewe uko na wanawake wangapi? Wawili. Wacha afadhali mimi nikae na huyo mwenye ananisaidia. So unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Anaambiwa hapa niliruka story.
Unataka kunipiga?
Huyo akasema hata wewe jipange sasa, mimi ni mimi na wewe forever.
Eh, wacha nikae na yeye sasa.
Huyu Albert anamwambia ndio hapo sasa, my love, can't wait to meet you tomorrow. Yeye anasema even me.
Look at yourself. Look at yourself.
Wewe uko na wangapi kwanza? Tuongee, uko na wanawake wangapi? Wawili. Afadhali mimi niko na huyo mmoja. Wewe ni wawili. Kwanza mpaka unaharibu naleta mwingine kwa nyumba day bag. Akuja tufulie kama unafanya. Kwa hivyo hiyo ndio kazi unabaki kufanya mchana. Hiyo ndio kazi unabaki kufanya na huyo mwanamke mchana, si ndio? Ah, mwingine boss umeenda kukunywa na yeye.
Unajua sitaki hata kukuangalia.
Hata usiniangalie, hata usiniangalie.
Sitaki hata kukuona.
Mimi hata sasa niko ready for anything.
Kama unaweza niambia niende niende, ama mimi nitasonga niende, ama unipatie milioni 1 nitulie. Eh, nipatie milioni 1 nitulie.
Ngoja mzee uone hapa. Ati huyu
Hata itapanda 1.5. Nataka 1.5.
Madam Katie, because I'm going to read these messages.
Ni nini tunanunua hapa tunauziana?
Sasa ndio sie nisiende nje.
So unaenda nje kwa sababu yeye hawezi.
So kwa sababu ya do.
Eh, sio amekataa kunisatisfy. Mimi hata mara mingi mimi ndo nampatianga pesa.
Okay. So you are cheating because you want money from other men.
Mimi nataka pesa sababu pia mimi ndo namsaidianga sana.
Sikia, toka saa hii never give me a coin.
Na tumetoka na yeye mbali.
Usiwahi nipea hata shilingi moja. Let's see kama mimi nitakufa sasa.
Si we ndio uomba, we ndio uomba.
Yeye ndiye anakuombanga.
Eh, anasemaga asaidiwe, sijui anataka kufanya nini na nini na nini, nampatia.
Okay.
So utaomba tena, si ndio?
Usinipee pesa yako.
Umeuliza nataka pesa ngapi? Nisaidie nipe 1.5.
Hiyo pesa yako umetoka kufanya umalaya huko ndio unataka kuniletea.
Hakuna malaya mimi nafanya.
Listen, listen,
Hiyo pesa nakupatianga ni jasho yangu.
listen. Hata sidhani tukitoka hapa kama utakuwa na chance hata ya ukitaka kunipea, kama utakuwa na chance ya kunipea shilingi yako.
So utaniitisha, si ndio?
And be careful and watch your ways.
Hautaomba, hautaomba, hautaniomba vile unaniomba unanipembeleza, si ndio?
Hebu kwanza madam tulia nisome hizi kwa sababu wewe you cannot justify you are cheating ati kwa sababu upatiwi pesa.
Siti.
Listen to this mzee. Huyu mke wako ana text mzee. I think huyu mzee basi ako na familia kwa sababu mke wako ana text Albert anamuuliza, "How is home? Hope everything is fine." Albert anasema ati, "Yeah, it's fine, but you are the one who makes my life complete." Huyu anasema, "Me too, it was a pleasure being with you." Huyu Albert anamwambia if huyu bibi yako anamwambia, "Even here at home I'm not satisfied with this man, but when you are around you make my world change."
Bado umekuja kunibeba unilete huku after hizi.
Ai, lazima mi nijibambe sasa, juu hata mi nimechoka pia na haya maisha sasa.
Haya, akaulizwa hapa, "So can we meet tomorrow after work we enjoy?" Actually ni yeye anasema ati, "So can we meet tomorrow after work we enjoy?" Akaambiwa nini na Albert? "Do you still want me to bring CDs tomorrow ama tujaribu bila?"
Huyu we toka hapa.
Mi sitoki hapa. Unataka nitoke niende wapi?
Akajibu akasema,
Toka kwa macho yangu.
Unataka nitoke niende wapi?
"Since tumekaakaa tukitumia CD tujaribu bila."
Toka kwa macho yangu. Hebu nipe namba ya huyu jamaa.
Wait mzee, twende pole pole.
Hebu nipe namba yake.
Commander, please.
Sikiza. Toka kwa macho yangu.
Mi sitoki. Sitoki. Wewe ndio umetuma, wewe ndio umetuma nifanye hizi vitu zote.
Toka kwa macho yangu wewe.
Mi sitoki, mi sitoki na siendi mahali.
Wewe. Toka kwa macho yangu.
Ah, mi sitoki na siendi mahali.
Albert anamwambia, "Was waiting for the day we do it raw." Wewe ukamwambia, "That's fine, tomorrow is the day." Albert akakwambia, "Nikifikiria nasikia ningekuwa nimefika hapo saa hii." Wewe si uko na bwana?
Eh, niko na bwana.
Sasa huyu naye ni mgani?
Sasa bwana mwenye niko naye mimi anitoshelezi na hizo vitu, mimi nikaamua kwenda pia. Kwa sababu na hata mimi hata ni vizuri amekuja sababu pia mimi nimepata kuna wanawake wawili. So tuishi hiyo maisha,
So ulikuwa unanileta hapa kutafuta excuse tukosane uende Albert, si ndio?
si ndio? Hata nikitoka hapa naenda kama nimemwendea.
Listen, you don't need an excuse kuachana na mimi.
Sababu hapa hivi kila mtu ana cheat sasa.
You are free to.
Hata wewe una cheat. Eh, sasa nitaenda nitakuachia Magi ama nikuachie huyo huyo boss wako.
Usitafute reason.
Mimi hata already nilikuwa nishaamua naenda. Wacha niende huyo anitosheleze sasa. Nitakuachia Lia mama ama niende naye?
Wow.
Nikuachie Lia nani Magi atamchunga, si ako na Peter plus Liam atawachunga wote wawili.
Usiniulize, don't ask me silly questions. Usiniulize hizo maswali. Usiniulize hizo maswali.
Sasa sababu ulikuwa na guts ya kumleta kwa nyumba, akuja afanyage kufua mfanye shughuli zenyu, ndawachia pia Liam afanye nini, amle mwambe sasa akuje na vitu zake zote aketi hapo. Mi nimeenda.
Sasa sikia, huyu bibi yako ndiye anashinda akitext huyu mwanaume ati nimekumiss despite tumekuwa job during the day. Anaambiwa hapa na Albert, "Really, that's nice. Tomorrow we link up at work again." Mke wako anasema sure. Akaambiwa, "Have a good night and I hope all is well at home." Akasema, Huyu akasema, "Thank you, my darling, and let me ask, would you mind gifting me something?" So wewe ndio unaambia.
Ah, Wanjiku, sasa wachana na simu yangu. Sasa imeisha, it's over. Mimi nimeamua kuenda. Give me my phone back. Give me my phone.
Mpe hiyo mkebe yake atoke hapo.
Give me my phone.
Akwende.
Give me my phone. Nikitoka hapa naenda kama nimeendea ya Albert, unajua hata nisaidie. By the way, nilikuwa nimekaa naye sababu ya mtoto peke yake. Wacha hata nilikuwa nimekaa kwako sababu ya mtoto.
Okay.
Okay. Sasa sahi hiyo.
Eh, agro akiona baba yake. Si nitakuachia?
Okay.
Eh, nitakuachia mimi niende.
Sikiza.
Mhm.
Sikiza.
Mhm.
Hata sijui utafanya aje ufike huko nyumbani mbele yangu, utoke kabla sijafika.
Naweza enda vile niko, si lazima nichukue kitu kwa nyumba.
Lakini nikakupata huko.
Naweza enda vile niko hivi vile nimesisi, bora niko na simu hivi vile niko. Nishike barabara yangu,
Fix your dress, please.
nishike barabara yangu niende vile niko, si lazima nifike huko nyumbani.
Sawa.
So you are not even going to go back home.
I think huyu sasa naona nikienda si itakuwa mambo mbaya huko. Juu sasa sisi wote tutafight. Yeye amekuwa na wanawake huko, pia mimi nimekuwa na huyu huko.
Okay.
Eh.
Na wewe una justify cheating yako juu yeye hana pesa.
Si ndio hana pesa.
Okay.
Nilikuwa nakaa kwake sababu ya mtoto.
Na huyu mnapendana na yeye?
Unaona hiyo pesa kidogo niko nayo inaweza ni sustain. Inanitosha. Inanitosha. As long as niko peaceful.
Na kwa nini ulikuwa unaniomba pesa basi?
Itanitosha, hiyo pesa itanitosha. Rather than hizo vitu unafanya. Unasikia?
Sasa mimi unaona mimi nafanya, mbona wewe jioni pia ulikuwa unafanya? Si hata wewe ulikuwa unafanya?
Sikia. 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 Nisikupate hapo nyumbani.
Si hata wewe simu yako ilikuwa inaonekana boss boss boss, juu mnakunywa, umeleta daybag kwa nyumba. Si hata wewe ulikuwa unafanya. Mbona unasikia uchungu?
Sikia. Sikia. Nisikupate kwa hiyo nyumba.
Na kusikiza, lakini mbona ulikuwa unasikia uchungu? Mbona ulikuwa unasikia uchungu? Cause kama ungekuwa clean as well, pia mimi ningekuwa clean.
So ulicheat kwa sababu yeye alikuwa ana cheat.
Eh, sababu pia alikuwa ameanza kucheat pia mimi nikaamua.
But wewe huku kwa unajua yeye ana cheat. So you were just doing what you wanted.
Unajua
Nilirudi nikaambiwa nikajua. Eh, so hata mimi nikasema acha pia mimi nifanye mambo yangu huko.
Okay.
Kwa sababu nijaribu kumuongelesha hakusikia.
Okay. So ukaanza mambo yako.
Eh, nikaanza mambo yangu pia.
sasa hii Albert ndio mambo yako sasa. You can't be even smarter.
Naweza toka naweza toka nipate hata mwingine, si lazima Albert peke yake pia.
Sio lazima Albert peke yake.
Sio lazima Albert.
Unaweza pata mwingine ukitaka.
Eh, mzuri kabisa.
Okay. Unajiaminia hivyo.
Najiaminia kabisa.
So for you.
Actually kitu imetuma tu nikae huko ni mtoto.
Okay. But now you're not going to stay anymore.
Si amesema asinipate kwa nyumba. So si tukienda huko tutauana tu bure. Amesema asinipate.
Vitu zako utaenda bila.
Naweza enda bila pia. Ama kama atakaa muda niende nichukue vitu zangu.
Alright.
Si unasikia amesema asinipate huko.
So as we are ending today, nyinyi wawili mumeseparate.
Sasa if you were a man, ungekuwa na business gani na mtu kama huyu?
Wewe ujioni wewe pati yako, si ndio? Unaniona mimi, wewe ujioni pati yako. Si hata ulikuwa unafanya mambo yako. Wanjiku, I think let's end this thing here. Mimi nikitoka hapa mimi niende.
Okay. Alright.
Juu huyu tukienda kwa nyumba
Itakuwa mzuri pande yako sana. Ukitoka tu hapa na uende hata nisikuone, itakuwa umejisaidia sana.
itakuwa mbaya. Eh, itakuwa mzuri, si ndio? Juu tukifika naye kwa nyumba tutauana bure.
Okay. So tukitoka hapa kila mtu anaenda njia zake.
Kila mtu aende njia zake.
Kila mtu aishi maisha yake.
Kila mtu aishi maisha yake.
Na wewe umesema unamwachia mtoto.
Eh, mtoto ndamwachia.
Utaenda na ule mwingine.
Eh, mimi nitaenda nao mwingine. Nitamwachia tu huyu wake.
Liam unamwacha.
Namwacha.
Abaki na yeye. Alright. If there is anything you will want us to discuss further, Angels, mimi by the way, niliwaambia nitakuwa nawasikiliza and I usually listen to you, okay? Now, I want you guys to comment. I want you guys to tell these people what you think, okay? Kwa sababu yes, tungewaacha waende, sasa sijui kungekuwa aje. Kwa sababu mama, wewe ni kama wewe you are a chameleon. Umekuja hapa umeleta kesi, umeleta mzee hapa, umeleta mwanamke mwingine hapa, lakini kumbe pia wewe you are stepping out of your marriage.
Ilibidi sababu ya mambo mengi, si nimekwambia mambo ya pesa.
So angels, tell me what you are thinking. I know they are still going to watch, and if we need to bring them back here, mutaniambia, tutatafutana nao wakuje hapa tena. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.